Tunapozungumzia airport tunamaanisha nini? Na tunapozungumzia airstrip tunamaanisha nini? Tunapozungumzia airstrip ambayo ndio viwanja vingi tumekuwa navyo kwa muda mrefu, zaidi hapa utofauti wake ni huduma. Ukiwa kwenye airstrip mainly utakutana tu na njia ya kutua ndege kwa maana ya runway, lakini vitu kama terminal building mara nyingi utakutana navyo, lakini huduma za zimamoto zile ambazo tunazitemu kama category zaidi utakuta tu mitungi miwili mitatu, utakutana na magari ya zimamoto na vitu kama hivyo. Lakini fuel facility huwezi kukutana navyo na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunapo migrate kutoka kwenye airstrip kuja kwenye airport, hapa unaona sasa zile facility. Kwanza unakutana na runway ambayo kwanza ni kubwa, kwa maana sasa inaruhusu sasa ndege kubwa kufanya nini? Kutua. Lakini utakuta terminal building, kwamba unapokuwa sasa na airport una uwezo wa kuhandle zile tunaita scheduled flights. Scheduled flights ni rahisi, bei yake hata kwa abiria tiketi yake sio ghali kama ambavyo anakuwa amekodi ndege kwenda yeye specifically pale. Kwa hata watalii wetu na abiria wengine itawasaidia kwa maana ya kwamba kufanya planning zao za safari na mwisho wa siku kutokutumia fedha nyingi. Pale ambapo mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais alipochukua jukumu la kutangaza vivutio hivi, haya sasa ndio mabadiliko ambayo sasa sisi kama ya TANAPA tumeamua sasa na sisi tubadilike, kwamba ule uhamasishaji ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais sasa tumeanza kuona impact yake. Maana yake ni lazima infrastructure sasa na sisi tuziboreshe, lakini ziendane na viwango vya kimataifa na vya Tanzania Civil Aviation Authority kwa maana ya TCAA.